Ambacho tukijui, si ndio? Hata unahoji kitu gani? Unahoji kitu ambacho ukijui. Yani kifupi ni kwamba Mheshimiwa Diwani umepotoshwa. Mimi nashauriana na wenzangu hapa kwamba mradi sasa tunabidi tuandikie taarifa maalum kwamba kwa maelezo ya awali ya afisa elimu wa wilaya kwamba miradi ya TASAF kwenye wilaya inasumbua. Si ndivyo alivyosema pale? Wenzangu mlimsikia kwamba miradi ya TASAF wilaya hii inafanyaje? Inasumbua. Na mimi naweza kuwa shahidi wa hilo. Lakini mwenzetu kutoka kwa ofisi ya rasi anatueleza kwamba yeye mwenyewe alikuja hapa na timu yake, hakupata taarifa. Leo tunakuja kamati ya siasa ya mkoa, hakuna taarifa. Tusemeje? Huu mradi ni nyumba ya mtu? Tutaweza kukagua vipi utekelezaji wa ilani kwenye huu mradi kwamba umetekeleza kiwango kinachotakiwa? Fedha iliyotolewa Mama Samia imekuja kwa kiwango kinachotakiwa na imefanya kazi iliyokusudiwa na inatoa matunda kwa wananchi. Hilo ndio jambo la msingi. Sisi hatuwezi kuanza kupima simenti ziliingia ngapi hapa. Hatuwezi kupima bati zimeingia ngapi za kiwango kipi. Mimi nafikiri kuna jambo la kujifunza hapo. Kuna uzembe wale sana umefanyika. Lakini ilitakiwa mkurugenzi uwe na taarifa ya hili eneo tunaokuja kulikagua tayari mapema kabla sisi hatujaja hapa. Written document ambayo ina taarifa ya kutosha juu ya mradi huu, mkurugenzi. Yaani wewe ulibidi upate mapema taarifa ya mradi kabla hatujaja sisi huko ofisini, huko kwenye field. Sasa tuleta hapa mradi haupo, alafu watu wa TASAF wenyewe hawapo hata mmoja. Tunakuja kukagua mradi wake hapa, hata mmoja hayupo. Tunaoneana. Hii sio haki na sio utaratibu wa chama chetu na sio utaratibu wa serikali. Kazi yoyote tunatumia gharama za serikali kuhakikisha tunafika. Tunafika hapa kazi haieleweki. Hapa tulikuwa tutende haki. Hatumtendee haki Mama Samia watu. Na sisi ndio wawakilishi wake huku chini, mwenyekiti wetu wa CCM taifa. Ndio sisi wawakilishi wake tumekuja kuangalia hiyo ahadi yeye wakati wa uchaguzi 2020 yanatekelezeka. Lazima apate taarifa. Tupo kwa niaba yake. CCM oyee.
Oye.
Nyinyi mnaonaje? Liko sawa hilo?
Halijakaa sawa.
Mnaona limekaa sawa mngekuwa ninyi?
Halijakaa sawa.
Sasa sisi hapa tunafanya nini?
So natakiwa usomwe, lakini pia TASAF wanafanya kazi kwenye eneo la nani?
Mkurugenzi, labda mkurugenzi tusaidie.
Basi TASAF wanatakiwa wawepo hapa.
TASAF wako wapi?
Labda viongozi, nafikiri tarehe 18 mwezi wa fanya kazi kwenye eneo lako. Kwa hiyo ni jukumu lako kujua kina kwa kina.
Wajumbe wa kamati wako wapi?
Kwa hiyo tuliomba kwamba wakati mwingine mwalimu mkuu ndiye anayetakiwa kuainisha taarifa hapa kwa kutumia hizo kamati zake alizonazo, lakini asome yeye.
Ni akina nani?
Kwa hiyo tushatoa maelekezo kwamba anawajibika kutoa taarifa hapa.
Labda Mheshimiwa Katibu, kiukweli miradi ya TASAF ambayo nizungumzie kwa wilaya, miradi yote inasumbua sana katika swala hili la utoaji taarifa kulingana na utaratibu.
Sasa yani subiri afisa elimu.
Kwa hiyo
Tunasubiri wageni waje hapa ndio mtuambie hilo shida.
ndio
Mlimwambia afisa utumishi, mlimwambia mkurugenzi kwamba kuna shida hiyo.
taarifa zimetolewa Ijumaa kwamba mwalimu mkuu iandaliwe taarifa ya ujenzi. Kilichotokea ni kwamba mwalimu mkuu, naam,
Afisa elimu. Mradi huu wewe kama afisa elimu wa wilaya unautambua hautambui?
mradi na utambua.
Utekelezaji wake ukoje? Na hatua za ukaguzi unapoendelea kutekelezwa anafanya nani? Na kila unapokaguliwa kwenye kila hatua ya ujenzi tena anafuatilia.
Mimi ni sehemu ya ufuatiliaji, lakini serikali ya kijiji inatusaidia kwa sababu.
Tunahitaji taarifa ya huu mradi ni wa gharama kiasi gani, umeanza lini, umefikia hatua gani, umeisha au haujaisha, umeanza kutoa matokeo au haujaanza kutoa matokeo. Ndicho tunachotaka sisi. Sasa tutakagua kitu gani? Tutakagua kitu ambacho tukijui.
Sio brief, taarifa ya maandishi.
Taarifa ya manunuzi, taarifa ya mradi mzima kwa ujumla wake.
Ehe.
Na huyu hapa na wake.
Naomba niseme kitu kimoja. Ufuatiliaji ya mkoa ilifika hapa kwenye mradi, mimi nikiwa mmoja wapo na ugeni, hatukumkuta mtu hata huyu, sio mwenyekiti, sio mtendaji. Sisi tulimwandikia barua kumwelekeza mkurugenzi na mratibu wa TASAF kumpa taarifa kwa maandishi kwamba pale pana shida. Sababu ya kuwa na shida, nafikiri kamati tutapita tuone. Miradi ya serikali inajengwa kwa simenti.
Choo chao kimejengwa kwa tope na fedha zipo, na sababu tunasema vile, nafikiri tutasaidia sisi tunajenga kitu kimoja, ni kile chama cha kinasimamia serikali. Serikali kichafuka, kimechafuka chama. Yaani ukiangalia miradi yetu yote ya Mama Samia tulikuwa tunatekeleza ilikuwa darasa moja milioni 20. Sawa? Lakini hii darasa ni zaidi ya milioni 34. TASAF inatoa zaidi, TASAF inatoa hela zaidi ya taratibu. Waliishiwa fedha wakaongezewa fedha. Tuko bado mradi kuna mgogoro kati ya kamati imeundwa na kijiji yenyewe. Sawa? Lakini nafikiri kuna kutoelewana kati ya kamati na kijiji. Na wakati kama kijiji kina uwezo wa kuivunja kamati kama wasikilizi, kwa sababu waliosimamisha ni wao wenyewe. Nafikiri kwa mujibu wa taratibu za TASAF, mkuu wa shule hana kosa kabisa. Kwa yeye sio, kuna mmoja mwalimu wa ujenzi tu ni mjumbe kwenye ile kamati. Huu mradi ni wa kijiji. Kijiji kimeteua kamati isimamie kwa niaba yao, inaitwa CMC. Sawa? Sasa CMC ile inasimamia kwa niaba ya kijiji, sio kwa niaba ya shule. Sasa ile CMC inayosimamia, uongozi wa kijiji kama unaona kwamba haufai, wanaweza kuivunja na kuunda nyingine, lakini hapa baada ya kuunda inaonekana kuwa kama mvutano fulani ambao upo, ambao bado hauna mwisho. Maanake hii kazi ya kuandaa taarifa ilikuwa mtendaji, wala sio mtu mwingine.
Mtendaji, njoo bana hapa, ya Mungu tena.
Viongozi kama mnavyoongea ni yake kwamba nilikuwa nimeandaa kamati ya CMC iandae taarifa. Lakini sasa asubuhi namkuta nani katibu wa kamati ananiambia mwenyekiti wake hayupo, toka ameenda shambani hajafika. Kwa hiyo ameshindwa kuiandaa taarifa
Taarifa ya ugeni umeipata toka lini?
toka juzi.
Lakini mtendaji, utekelezaji wa mradi huu si endelevu? Yaani si upo? Kwamba upo, yani mradi si upo. Taarifa it's an obvious kwamba ipo.
Ipo.
Yani it is there, yani taarifa is there. Yani sio kwamba unaenda kuandaa unaandaa nini, kwa sababu huu sio mradi mpya, ni mradi ambao kwa ninapouangalia umeanza kwa maana kwa kiasi umeanza kufanya kazi. Si ndio? Kwa taarifa ya ujumla, yani taarifa ya mradi mzima ipo. Yani ukisema alikuwa shambani alafu ameshindwa kuja kufanya maandalizi ya kuandaa taarifa ya mkutano wa leo, sio kweli kwamba kuja ukaguzi wa leo ndio ukaguzi wa kwanza kwenye mradi, sio kweli. Kamati ya siasa ya wilaya tumekuja hapa tumekagua na tulitoa baadhi ya maelekezo na tulipata.
Tuona serikali kama milioni 12 na mia, milioni 12,500,000 ambayo tulikuwa na jengo hilo lilikuwa na darasa moja. Katika darasa moja wananchi kwa pamoja wakaamua ongeza na chumba kimoja cha ofisi ya mwalimu mkuu, kwa sababu ofisi ya mwalimu mkuu ilikuwa haina, tulikuwa tuna ofisi ya mwalimu mkuu. Yaani kwa kifupi, kwa mantiki hiyo ina maana kwamba katika mradi wa TASAF serikali ya kijiji itatoa taarifa, lakini.
Sasa labda cha kukagua ni kuona vile vilivyohitajika kuwepo kwenye nani kwa malengo ya mradi vipo na ubora wa mradi upo.
Tunaviona wapi? Tumeambiwa dadadi, hatuvijui. Umeelewa eh? Yaani diwani uko.